Wa kiume wanavaa magauni na kubinuka mjini. Nendeni kwenye maduka Sinza, tazameni watoto wa kiume wanabinuka binuka ovyo. Wanavaa matiti sidiria, mtoto wa kiume.
So unaambiwa bwana, swala la ushoga na watoto wa kiume kuweza kuvaa nguo za kike limeshafika bungeni na limejadiliwa kama ambavyo umeweza kumsikia hapo mheshimiwa akiwa anakemea vikali kabisa juu ya hili swala ambalo limeshika sura mpya kabisa kwa nchi ya Tanzania kwa sasa hivi. Na hili swala litakuwa limewagusa moja kwa moja wale waigizaji ambao nao pia huaga wanavaa nguo za kike lakini wao wanakuaga kazini. So leo tuko hapa kujadili kuona ni kwa namna gani watu hawa wataweza kuescape hii zahma ambayo inaweza kawapata, lakini kwa wale wanaume wengine ambao wamekuwa wakivaa nguo za kike for no reason, hapo sasa sielewi ni kitu gani ambacho kitakuja kuwakumba. Sasa kwa bahati mbaya sana ili sakata litawajia katika mfumo mbaya sana hawa wasanii ambao wao wamekuwa wakitumia character ya kike kama ni character yao kufanyia kazi, kuigiza na vitu vingine kama hivyo. Kuna baadhi ya watu tayari wameshaanza kuwatuhumu kwamba hawa watu bwana, mbona hatuwaelewi, kwa nini wanavaa hivi, kwa nini wanasuka hivi? Lakini ukweli ni kwamba kinachoendelea kati yao ama baina yao ni kazi tu. Hata kama wanasuka, mbona watu wengi tu wanasuka, lakini wao kazi yao inawafanya waweze kuwa na muonekano kama huo ili kuweza kupata ile character nzuri kabisa ya kike ambayo kwa mfano Dulvani amekuwa akiigizaga kama mama, kama msichana, lakini pia Dulvani hajaanza yeye, wala haya mambo hayajaanza leo. Hii issue imeanza kitambo sana, kwa sababu Joti ndio kama mwasisi kwa hapa kibongobongo kuweza kuvaa nguo za kike ama akacheza character ya umama, usichana na vitu vingine kama hivyo. Lakini sasa tunaona kazi zao zinaenda kuwa matatani kidogo kutokana na hiki ambacho kinaendelea. Of course Dulvani anakuambia yeye ana nguo nyingi za kike kuliko hata nguo zake za kiume. Mimi najua pengine hata hizi nguo mamake ni anazivaa pia, kwa sababu Dulvani bado amekuaga akikaa na mamake. Si unajua bado ni mtoto huyu. Kwa hiyo Dulvani ni moja kati ya wahanga ambao watakumbwa na hili tukio ambalo linalenga kutokomeza ushoga pamoja na vishawishi vyake, kwa sababu naamini kabisa huyo mheshimiwa hapo alichojaribu kukizungumza ama kukiongelea mpaka kukataza watoto wa kiume kuweza kuvaa nguo za kike, anamaanisha kwamba mtoto wa kiume anapovaa nguo kama hizi anakuwa anahamasisha watu wengine wa kiume ama watoto wengine wa kiume kuweza kuingia katika vitendo vya ushoga na vitendo visivyofaa. Joti ni moja kati ya mastaa wa zamani sana ambao wamekuwa wakiitumia hii character ya mwanamke katika kuhakikisha komedi zake zinaenda vizuri kabisa, lakini kwa sasa hivi tunaona naye pia amefikiwa. Lakini Joti wote tunafahamu kwamba hakuna chochote anachokihamasisha katika hii character yake ya mwanamke, kwa sababu hana character moja, ana character ya udalali, ana character ya uzee, ana character ya unajua character ziko tofauti tofauti. Lakini sasa hii moja ya kiboga naona design kama inaenda kumletea shida hivi, na pengine huenda akaiacha kabisa, na hii ni kutokana na kwamba tayari kumeshaingia doa.
Mada gani zingine, huduma zingine?
Tunatoa juisi kwa uzi, tunafanya facial, tunafanya vitu vingi.
Kiukweli kabisa Joti anapokuwa katika hii character waga anapendeza sana. Binafsi mimi waga namuelewa sana anapokuwa kwenye hii character ya kiboga, kwa sababu anaipatia mpaka anaipatia tena kuliko hata wanawake wenyewe. Lakini ukiangalia kwa makini huwezi kukutana na dalili yoyote ile ya uhamasishaji wa ushoga kutoka kwa Joti, eti kwa sababu tu amevaa gauni na akaigiza hivyo. Na kama una kumbukumbu nzuri utakumbuka kwamba miaka ya 2010 hapa 2011 kulikuwaga kuna wachekeshaji ambao walikuwaga wanachekesha mtaani, na wao pia walikuwaga wanavaa magauni, walikuwaga wanavaa wanaweka nguo kwenye makalio, na alikuwa wanachekesha bila kuhamasisha kitu chochote. Lakini kwa sababu sasa hivi tayari sakata la ushoga limeshashika hatamu, basi chochote utakachokifanya kinachoashiria opposite agenda yako basi inakuja kukuletea shida. So kwa upande wa Joti sijui itakuwaje, lakini I hope watamuelewa, kwa sababu Joti hajaanza leo wala jana. Tangu mambo haya ya kupinga ushoga yajaanza, Joti yeye alikuwepo katika hii character yake na alikuwa anafanya vizuri tangu zamani. Kwa hiyo I hope watamuelewa na kila kitu kitaenda sawa. Lakini mwingine aliyefikiwa ni huyu hapa anaitwa Mama Ima TZ. Nafikiri nyinyi wenyewe mmeshaona clip zake, waga zinachekesha sana, anaongeaga kwa rafudhi ya Kinyakyusa ile, na anapatia.
Ni habari za mbinguni, nimpeleleze nani habari za mbinguni? Yesu ndiye wa kumpeleleza.
Sasa ukiangalia vizuri hizi clip za Mama Ima utagundua kabisa kwamba hakuna ushawishi wa aina yoyote ambao unashawishi watoto wa kiume kuweza kufanya vitendo vya ushoga, na hii ni kutokana na kwamba Mama Ima yeye ukiangalia anakuwa very funny, kwanza ana over makeup, alafu mawigi yake anayovaa hata yaeleweki. Yani ni kwamba anavyofanya ama anavyovaa sio kwamba anavaa ili awatamanishe watu wengine, no, ama wa inspire watu wengine, no, ila yeye anafanya ili aweze kuchekesha. And of Of course ukisikiza hiyo accent yake ya Kinyakyusa, ukimwangalia hiyo makeup aliyopaka, hiyo wigi aliyovaa na hiyo nguo ambayo ameivaa, basi utagundua kwamba huyu jamaa kweli alikuwa amepania tu kutuchekesha na hana nia nyingine mbaya. Sasa kwa bahati mbaya sana sana sana, sijui kama watamuelewa na yeye pia endapo ikitolewa tamko ama sheria kwamba hakuna mwanaume yeyote kuweza kuvaa nguo ya kike, basi inaweza ikawa ni moja kati ya sababu ya kipaji cha Mama Ima nacho kuweza kuzikwa kwa hiki kipaji chake cha kuweza kuvaa hivi na kuweza kuchekesha Kinyakyusa, huenda kikapata madhara ama kikafikiwa pia kutokana na kwamba akiwa katika hii character anapendeza. Nyinyi wenyewe mnaona, yani inampendeza kwa sababu ile accent ya Kinyakyusa tu yenyewe kwanza tayari ni kichekesho tosha, and then ukiangalia muonekano wake wenyewe ni kichekesho tosha, yani hauvutii chochote, haumshawishi mtu kitu chochote, na ndio maana imekuwa ni kitu ambacho kinatuogopesha kwanza kuona jamani, sasa wavaa nguo za kike itakuwaje? Lakini ukiachilia mbali character ambayo anayo Mama Ima kama mama wa Kinyakyusa, lakini Mama Ima ni bonge moja la mbaba tu mwenye maisha yake mazuri. Huyu hapa ndio Mama Ima. Watu wengi wamezoea kumuita Mama Ima, lakini ni mbaba huyu jamani. Kama ulikuwa hujui baba Ima, Mama Ima kwamba ni mbaba tena ni baba wa watoto, basi ukae ukielewa kwamba Mama Ima sio mama kama ambavyo ulikuwa unadhania, bali ni baba kabisa mwenye watoto wake. Huyu hapo ndio Mama Ima. Yes. So sasa swala lingine linalokuja hapa ni kwamba kama Tanzania tutafungia watu ambao wanavaa nguo za kike kuweza kuigiza hivyo, vipi kuhusiana na nchi za jirani? Kwa sababu katika nchi za jirani huko kuna watu ambao nao pia wanavaa nguo za kike ili kuweza kuigiza. Kuna huyu anaitwa Kinuthia. Huu ni mfano mdogo tu. Huyu jamaa yeye huwaga anaigiza comedy, lakini mavazi yake ndo hayo. Na huyu ameenda mbali zaidi na kujifanya kama mwanamke katika picha zake na video almost zote kwenye ukurasa wake wa Instagram, TikTok na sehemu nyinginezo, na lifestyle yake kwa ujumla imekuwa ndiyo hiyo ya kike kabisa. Je, watafungiwa watu wa design hii? Yani yeye kwenda kwenye sherehe ambayo sio hapo, hayuko kwenye maigizo, lakini kuvaa gauni kwake imekuwa ni kitu cha kawaida huko Kenya na hakuna mtu yoyote ambaye amemsumbua. Sasa swali ni je, kama tutafungia Tanzania wanaume kuweza kuvaa nguo za kike kwa ajili ya kuigiza, vipi kuhusiana na haya maigizo mengine ya nchi nyingine? Je, nayo yatafungiwa kwa nchi ya Tanzania ili kuweza kuepusha watoto wetu kuweza kuona vitu kama hivi? Na kama sivyo, je, ni hatua gani ambayo itachukuliwa ili kuweza kuepukana na hizi mambo? Mimi nilikuwa nafikiri labda ingetafutwa njia sahihi na ambayo ingekuwa ni nzuri zaidi kwa ajili ya kuweza kuepukana ama kuondokana na hii adha ya ushoga, lakini hii nyingine basi waangaliwe watu kadhaa kadhaa ambao wamekuwa wakitumia karakta zao kama wanawake ili kuweza kuchekesha ama kuigiza, wawe safe. Mimi sina la ziada guys, na nikutakie tu wakati mwema. Bye bye.